Biblia inasema njooni tusemesane. Njooni tusemesane. Na kama mbinguni Mungu mwenyewe anaitana kwamba njooni tusemesane, mbona sisi wanadamu tusiketi na kusemesana? Mbona viongozi wetu wasikae na kusemesana? Hii chuki ni ya nini? Hii friction ni ya nini? Watu waketi na kusemesana, kwa sababu kusemesana ni kitu mzuri. Tusijiweke katika competition ambayo haifai, haituletei chochote. Tunatumia gharama kitu yenye watu wanaweza kuketi. Ningependa kuuliza swali. 2008, ili kucreate kiti cha prime minister, raia hawakuhusishwa. Si watu walienda tu katika bunge na wakasemesana, si wakapitisha, si wakacreate that office. Why not the same thing itumiwe hata wakati huu ya kwamba watu viongozi wetu waende mahali wasemesane, wachukue hiyo maoni ya raia, wasemesane, wachuchunge, watuletee msema tumekubali. They are our representative, na lazima tuweze kukubali na kusemesana, kwa sababu kama mbinguni anakubalia sisi kutusemesane na Mungu mwenyewe anaitana tusemesane, hata sisi viongozi wetu, kanisa kwa jumla, jamii wanaofaragana wakutane na kusemesana na kurekebisha maneno yao. Na Mungu akasema ataweka nchi kuwa takatifu sana, hata kama mambo ni mbaya itakuwa safi sana na tutakula mema ya nchi.